Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Duniani kuna mengi sana ambayo yameendelea na yameendelea kuwepo kila siku, lakini hujapata nafasi ya kuyafahamu, na kama utayasikia kwa mara ya kwanza, basi yatakustaajabisha sana na utabaki kujiuliza kama ni kweli haya mambo yapo ama yanaweza kutokea. Lakini mwisho wa siku Mungu mwenyewe ndiye ambaye huwa anapanga vitu vyote hivi na hutokea kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Sasa siku ya leo bwana, nimekuandalia story ya jamaa mmoja ambaye ni mpiga picha ambaye hana mikono wala miguu. Amezaliwa akiwa hivyo, lakini ameendelea kujizolea umaarufu mkubwa sana kwa uwezo wake wa kupiga picha nzuri na ambazo zimeendelea kuteka hisia za watu wengi sana. Pia kwa hichi ambacho anakifanya, kwa the way ambavyo alivyo, watu ndio wanabaki kustaajabika. Jamaa anaitwa Ahmad Zulkarnain, anatokea Indonesia, sehemu moja inaitwa Banyuwangi. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Sasa bana, nikikumbuka kidogo kuna mstari wa kwake Mwana FA anakuambia sinunguniki sina viatu, kuna wenzangu hawana miguu kwamba alafu wanaendelea kumshukuru ambaye yuko juu. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaendelea kulalamika na kusema kwamba bwana Mungu pengine hajanitendea hiki, hajanitendea hiki, hebu jiulize pia, kuna watu ambao wewe wakati unalalamikia kuhusiana na viatu, yeye hana kabisa hata hiyo miguu. Kwa hivyo bado ameendelea kupambana na kuhakikisha anashukuru kwa neema pia ya kuwa na uhai tu ambao amekuwa nao. Sasa Ahmad Zulkarnain anatokea Indonesia kama nilivyokuambia, na ni mpiga picha ambaye hana mikono wala miguu. Amezaliwa akiwa hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikuwa na azma kubwa sana ya kutamani siku moja kuja kuwa moja kati ya wapiga picha wakubwa sana duniani, ama watu ambao wanafuatiliwa zaidi kwa kazi ya upigaji picha, basi aliendelea kujaribu kutafuta namna ya kuhakikisha anaweza kufikia malengo yake, na ndipo ambapo aliamua kuanza kazi yake hii katika kitongoji hiko hiko ambacho alikuwepo huko Indonesia. Sasa kipindi hicho alianza kwa kupiga tu passport size, yani alikuwa ana sehemu yake, anachukua watu wake, mtu akitaka kupiga picha anampiga tu passport size, na ndipo ambapo alikuwa ameanza hivyo, na watu wa kijijini kwake wakaanza kumuelewa kuanzia hapo. Yani wakaona kweli ni mtu ambaye hana mikono lakini hana miguu pia. Ameendelea kuhakikisha anatimiza malengo yake ya kuja kuwa mpiga picha bora kabisa. Na wengi mwanzo walikuwa wanaenda kufanya naye kazi wakiamini kwamba wanataka tu kwanza wamuone jinsi ambavyo alivyo na kazi zake pia anazifanyaje, yani mpaka watu walikuwa wanastaajabika hapo kwanza kuona kwamba mtu hana mikono hana miguu lakini anaweza kupiga picha na vitu kama hivyo. Sasa kwa Indonesia ni moja kati ya makameramani ambao picha zake zimechapishwa sana, yani ukiangalia picha zake zilikuwa zikiwekwa kwenye magazeti, kwenye tovuti mbalimbali, watu walikuwa wakijaribu kuziweka na kumuelezea pia Ahmad Zulkarnain. Umeona bwana. Lakini sio tuseme Indonesia peke yake, lakini pia hata kwenye sehemu kama Uturuki, kwenye media nyingi za Uturuki pia wamemuongelea sana Ahmad Zulkarnain. Lakini maisha yake yamekuwa ni maisha ambayo yameweza kuwainua watu wengi sana na kuweza kuwahamasisha watu ambao wana utofauti mbalimbali, yani wamepata mapungufu na mitihani tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wamezaliwa wakiwa hawana miguu wala mikono, lakini pia kuna wengine ambao kutokana na maisha ya hapa na pale wakaweza kupata ulemavu, lakini hiyo sio njia pekee ya kusema kwamba sasa maisha yamekwisha. Kwa hiyo kwa maisha ambayo amekuwa akiishi Ahmad Zulkarnain, yani yeye amekuwa ni mtu ambaye anajivunia sana. Nikikumbuka kuna interview moja aliwahi kufanyiwa na kituo kimoja cha habari, na akasema kwamba yeye anajivunia ulemavu wake na Yeye jinsi ambavyo alivyo ndivyo ambavyo Mungu amemuumba. Kwa hiyo hana haja yeye kukata tamaa wala kuweza kujilaumu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye anajivunia. Sasa kama wewe utakuwa una kipaji ama una kitu chochote ambacho uko nacho, kama Zulkarnain Ahmad, itakuwa ni vibaya kama utaacha kufanya chochote kwa ajili yako, kwa sababu hebu imagine mtu kama huyu, dunia sasa hivi inamtambua kwa picha zake, upigaji wake wa picha ni mkali sana. Yani kwa picha zake ambavyo anapiga na ukiangalia jinsi ambavyo alivyo, watu wengi hawaamini, na hiyo ndio imezidi kumzolea umaarufu na kumsogezea wateja wengi zaidi. Kwa mwanzo ilikuwa ngumu sana kwake, kama yeye mwenyewe ambavyo amenukuliwa akisema mara kadhaa, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa akimwamini kumpa event yake moja kwa moja kwamba bwana huyu mtu yuko hivi kweli ataweza kufanya hii kazi. Lakini kwa the way ambavyo anafanya kazi utaangalia, sometime amekuwa pia akiweka kistuli, kama anakutana na mtu ni mrefu anaweka kistuli, anapanda juu ya kistuli then anampiga picha. Na kwa vifaa ambavyo pia amekuwa akivitumia, vinarahisisha pia kazi yake, kwa sababu anatumia cameras nzuri. Kwa mwanzo alikuwa ameanza na cameras za kawaida sana, lakini baadaye akaja kupata umaarufu na pesa ikaanza kuingia kupitia picha ambazo amekuwa akiwapiga watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikaendelea kumuongezea kipato chake siku baada ya siku. Wewe una lipi la kusema mtazamaji wa Rick Media, baada ya kuona huyu jamaa na historia yake na vitu kama hivyo? Kuna mtu ambaye ulishawahi kumuona ambaye wewe kwa upande wako ukiangalia the way ambavyo alivyo, labda ana mapungufu ama ana ulemavu na vitu kama hivyo, lakini hajakata tamaa, ameendelea kufanya kazi zake? Embu jaribu kuelezea kidogo hapo ili tuweze kushare mawazo na vitu kama hivyo. Kama kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu ameendelea kupambana na vitu kama hivyo, ili watu waweze kumfahamu na kumsaidia zaidi na kuhakikisha maisha yake yanaendelea kuwa kwa urahisi na vitu kama hivyo. Kama kuna watu ambao wanaweza kufanya naye kazi, kwa sababu ili kuwasaidia na kupunguza wimbi kubwa la watu ambao watakuwa labda wanaomba misaada na nini. Kama watu kama hawa wanavyojitokeza na kuweza kuonyesha wana nia ya kufanya vitu kwa ajili yao wao wenyewe, basi support ni kubwa sana inahitajika kwao ili kuhakikisha na wao wanaendelea na mishe zao, na wao wanasaidia watu wengine, wanaajiri watu wengine na vitu kama hivyo. Sawa, mimi naitwa Merado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu ukaweza kuwaambia bwana, tunahitaji kompyuta ama tunahitaji ushauri juu ya kompyuta gani ambayo tunaweza tukatumia kutokana na matumizi yetu haya na haya na haya, alafu akakushauri, kwa sababu ni moja kati ya watu wakarimu sana ambao wanauza laptops na vitu kama hivyo, si ndio? Sawa, lakini pia nikusii sana kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni kitu rahisi tu. Unachotakiwa kukifanya ni kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ. Lakini pia kwa upande wa YouTube hapo usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa OG. Na pale ambapo tunaiweka tu basi unapata notification mapema na wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuitazama na vitu kama hivyo. Sawa, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.